Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rehema Saidi Mbeleke, ni mkurugenzi wa taasisi ya wanawake na wanaume wa uchumi wa viwanda Tanzania, taasisi ambayo iko nchi nzima Tanzania bara pamoja na visiwani. Leo hii tunayo furaha kubwa sana sisi WAWAUVITA tukiwa maeneo haya ya soko la Maputo, kwa sasa linaitwa soko la Mavunde Bahi Road. Soko hili kwa kweli lilikuwa likipewa majina mengi huko mwanzo, ikiwemo Tabata Dapo, kwa sababu lilikuwa ni eneo la kutunzia takataka, vinyesi na vitu vingine. Lakini kupitia programu iliyoko ndani ya taasisi ya wanawake na wanaume wa uchumi wa viwanda WAWAUVITA, ambayo ni mobile marketing, soko linalotembea, sisi tuliweza kupewa kibali na mkurugenzi wa jiji la Dodoma tuweze kufufua masoko yaliyolala. Najivunia kuona kazi ya mikono ya taasisi leo hii imeweza kuzaa matunda makubwa na mazuri, na nimpongeze tu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mbunge na waziri wa madini, kwamba leo hii amezindua soko hili. Lakini niseme ukweli, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ni mbunge wa pekee sana Anthony Mavunde, tunasema kwamba sisi tunamwombea, lakini nimhakikishie tu Mheshimiwa Mavunde alipo na sisi tupo, kwa sababu ndani ya jiji la Dodoma limegawiwa jimbo, mkoa ni ule ule, kwa hiyo watu bado ni hawa hawa na tunaishi jimbo hilo hilo la Mtumba, na tunasema iwe jua iwe mvua, sisi na Mavunde.
Ni tukiwa sasa tunaelekea katika ni mwezi imebaki tu michache katika swala la uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya WAWAUVITA wanawake na wanaume uchumi na viwanda, nyinyi mnawahamasisha vipi watu hao kuelekea katika swala la uchaguzi?
Kwanza kabisa Oktoba 30 tarehe bado, lakini sisi tumeweka alama ya kutiki. Lakini tutawaomba wajumbe ikiwapendeza waturudishie dhahabu ya Dodoma, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, kwa sababu Waswahili wanasema kibaya chajiuza na kizuri ndio kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Jamani, Mavunde anauzika, Mavunde anaelezeka, Mavunde ana roho ya Mungu. Yaani tunauondoa ubunge, Mavunde ana roho ya Mungu kwa sababu Mavunde hatamani hata kidogo kuona mwana Dodoma anapata shida hali ya kuwa yeye ana uwezo wa kumsaidia.